Kuna kila sababu ya mimi kukuita siku ya leo.
Hata kuongea kwake kwa shida. Una share ya mtu mwingine au
kuna kitu kinaendelea?
Kuna nini?
Nadhani umenielewa.
Nahisi nitafanikiwa.
Sasa eleza shida yako na shida gani, mimi nifanye nini?
Hilo unaongea halina mjadala wala halina mbadala.
What?
High Dimension Film Production yenye makazi yake mkoa wa Geita imeamua kuleta mapinduzi ya filamu Tanzania.
Na ndio maana akakutuma.
Niongee nini labda ndio uelewe kwamba sihitaji kusikia chochote kutoka kwako.
Sijajua hilo.
Ila
kati tulikuwa tumeongea.
No uncle, I don't think if it's good idea. Ina maana wewe hujui ni jinsi gani ninampenda Michael? Mamangu mara nyingi huwa ananiambia, lakini nafurahi na wewe pia umeniambia hivi.
Ninashindwa kuelewa, sijui ni dharau au nini.
Tatizo lako na wewe mama kuna chabu. I am no buyer.
Kama sio malaya tunakusumbua.
Kwani kuna nini shemeji? Sasa wewe umeuliza kitu gani?
Naweza nikakusaidia lakini
kama kazi itakuwa nzuri nitaongezea zaidi ya hiyo.
Oh my God.
What?
Michael! Please, please, nakuomba usifanye.
Iliyoshirikishwa masuperstar hodi kutoka hapa hapa Tanzania, iliyong'azwa na wale wakongwe wa tasnia ya filamu Bongo Movie Tanzania. Hapa namzungumzia Rose Ndauka, Hashim Kambi, Michael Kapaya, Michael Deus, Teresia Tarimo, Abdalla Kalunge, Magdalena Kapela, Sofia Msila na wengine kibao.
Michael.
Karibu.
Asante.
Habari za kazi?
Nzuri, sijui wewe.
Mimi naendelea navyo. Wanasemaje huko sasa? Kina Kulungi?
Au tumwache huko ofisini. Nikusaidie au?
Ni wewe. Karibu sana.
Asante.
Vipi? Leo tunatoka au?
Meshaanza mambo. Mimi sijapanga.
Mpaka muda huo hujapanga wewe?
Labda kama wewe umejipanga kutoka. Uko tayari?
Siwezi nikajipanga peke yangu.
Lazima umejumuisha na mimi.
Yaani mimi nahitaji leo tutoke. Japo masaa mawili matatu hivi.
Wapi?
Popote pale utakapo.
Michael.
Yes.
Baadaye.
Okay. Karibu kitu. Karibu.
Samahani Michael.
Bila shaka.
Kompyuta yangu ina virus, nikiweka flash inakuwa haisomi na nikiweka external driver haisomi. Na jana nilikwambia ukaniahidi kwamba utakuja.
Okay, kwanza niseme samahani sana. Alafu ni kweli jana nilihitaji nije, lakini bosi akawa ameniagiza sehemu. So nikawa nimeshindwa kuja. Naomba unipe nafasi. Muda mfupi tu nitakuja nirekebishe, mambo yatakuwa sawa.
Sawa, ila naomba ujitahidi kuwahi kwa sababu kuna kazi bosi amenipa afu ni za muhimu.
Okay, hamna tatizo.
Sawa.
Samahani sana.
Bila samahani.
Sasa mwambie Faraja kwamba nina shida naye basi.
Sawa. Hivi unajua kama Ana anatembea na nanile na Michael? Nakwambia Ana anatembea na Michael.
Ana huyu sekretari wetu
Chezea, mimi nakwambia ukweli. Sasa hivi nimetoka ofisini kule kwa Michael. Nimemkuta Ana kakaji ofisi na nili ya Michael wanakula na mabusu.
sasa hivi.
Yaani sasa hivi ninavyokuambia. Oh, sijui baby, nakwambia leo nimekumisi, sijui nitakwenda lunch, yani mambo sijui nini, yani kichefuchefu Ana kanchefua. Yaani ananiuzi vibaya.
Sasa fanya hivi, ngoja nami niende nikawaone.
Subiri kwanza kwa baada ya nusu, kwa sababu mimi hivi nilivyotoka nimewalipa kwa yoyote. Kwa ukienda sasa hivi hautawakuta. Subiri baadaye baadaye kidogo. Light kama ningejua, ningeenda taratibu, nikaenda kwanza nikachukua alafu nikaja kushtua. Tatizo lako na wewe naye bila chabu. Mbea wewe.
Sio umbea wewe.
Huo mbea. Mbea.
Karibu sana Michael. Hii sehemu mimi wanaipenda sana. Karibu sana.
Asante.
Unaionaje hii sehemu?
Sehemu ni nzuri.
Mara nyingi ikiwa nikijisikia hamu ya kula unakuja kupata chakula cha hapa. Chakula cha hapa ni kizuri sana. Wafanyakazi wao ni wazuri, wako smart. Kwa hiyo karibu sana. Kusema kweli, tukiachana na stori zote, umeshapiga stori nyingi sana, lakini kikubwa Michael ninachotaka kukuambia, wewe ni rafiki yangu sana sana. Lakini wewe Michael una bahati sana. Una bahati. Umekuwa rafiki yangu sana, na kusema kweli nimetaka kuvutika sana na wewe kwa sababu ni kijana ambaye unajipenda, unafanya kazi. Umeleta changamoto kubwa mno. Sikufichi Michael. Yaani mpaka bosi juzi alikuwa anakuzungumzia akasema amevutiwa na kazi yako kwa sababu umefanya mabadiliko mengi sana katika ofisi. Tulikuwa tuna matatizo mengi sana ya IT, lakini umeweza kuyasolve kwa muda mfupi sana, mfupi sana. Kwa hiyo bwana, mimi nakupa hongera sana.
Asante.
Kampuni huwa na system ya kutoa mikopo. Akiona umefanya kazi vizuri anakupa mkopo. Kwa sababu mkopo ndo utaangalia mwenyewe, unaweza ukapanga nyumba nzuri au ukajenga nyumba nzuri, ukanunua usafiri, utakavyoamua wewe mwenyewe. Lakini mara nyingi huwa anatoa nyumba. Wewe kama wewe unaweza kaamua uchukue aidha nyumba au mkopo. Asipokupa mkopo basi wewe mwenyewe utaamua, anakupa nyumba. Akikupa nyumba unaweza sasa ukaamua mwenyewe, kwa sababu kama ninapokuambia kikubwa ni kufanya kazi kwa bidii. Sasa performance yako ikiwa nzuri na tukaona matunda yako yakatufaidisha sisi kama kampuni, unaweza kuongea na bosi. Ndio ukae sehemu nzuri mzee.
Faraja, kwanza niseme hongera kwa kuwa na mawazo mazuri ya kuchukua nyumba badala ya kuchukua pesa. Kwanza niseme kwamba kauli yako uliyosema kwamba mimi nimekuja ofisini afu nimeonyesha mabadiliko makubwa sana. Niseme kwamba mabadiliko hayo ni pamoja na jitihada zenu niliwakuta. Mimi nashukuru kwa sababu nimekuja na nimekuta wapo watendaji wa kazi, wapo wafanyakazi bora, wapo wafanyakazi wazuri ambao wenye roho za kupokea watu kama ya kwako. Kweli ninajisifu sana na ninasema kwamba hivi sijakosea kutafuta kazi kwenye hili kampuni, maana nimekutana na watu ambao tumewahi kufahamiana zaidi. Unaona? Kwa hiyo niseme kwamba nashukuru sana. Upande mwingine, upande wa kuhusu nyumba na mikopo, binafsi mimi siwezi nikachukua mkopo wa pesa. Mimi nahitaji nyumba.
Nakupa hongera kwa hilo. Nakupa hongera kwa hilo sana ndugu yangu.
Asante sana. Precious. Precious.
Abe.
Umelala?
Ama nakuja. Oh, wow.
Ulikuwa umelala?
Ah, nilikuwa tu chumbani.
Habari za mambo vipi?
Nzuri tu za kwako. Poa.
Kuna kikazi fulani nakifanya.
Wewe umeangusha maembe. Jamani, umeweka na Asante. Wewe. Wewe unajuaje kama mimi nataka maembe?
Ah, mimi sio kufikiria wala kuwaza.
Eh?
Najua. Najua. Eh?
Muone. Ngoja sasa niende nikayaweke nani? Sawa.
Najua kijacho kinataka nini. Kinataka maembe, tulete maembe. Eh.
Sidhani kama chakula nitakula leo.
Ah, kwa hiyo hata kupika hujapika?
Ah, kenini.
Mhm. Niambie sasa.
Poa.
Yaani najisikia raha sana. Najisikia raha sana.
Ah. Mm.
Unakula mimi au
Kumbe ulikuwa unataka.
kuna?
Walishika.
Mhm.
Ishi nyingine vipi?
Swali. Kuna issue moja hivi kama itakaa sawa tutamshukuru Mungu.
Mm. Okay.
Nahitaji hata pata taka kitu kupeleka sokoni.
Ndio maana wanapenda uwahi kutoka kazini kwa sababu wanakuwa mpweke hapa nikaa mwenyewe.
Ah, shukuru Mungu leo nimewahi tu, lakini kulikuwa na kazi kule. Nimetoroka.
I say. Hebu ije tafuta la kijana kijana kakukaa hapa eti. Niwe nako kana kaka na niliwazaliwaza.
Ukitaka tafuta. Tutakajengea nyumba kule. Sawa.
Sio kwamba anakaa humu ndani.
Sawa.
Oh baby. Wow.
Karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Bize.
Umezidi? Vipi?
Safi.
Uko poa?
Karibu wifi yangu.
Asante. Wewe tena.
Au kikataa mimi nanuna na yacha maembe yote hapa.
Ha? Imekuwa hivyo tena?
Nuna.
We.
Haya bwana, ngoja nile na mimi. Niambie baby.
Shwari, mambo ni habari za kazi?
Poa. Nzuri. Kitu kilichonileta. Hivi. Sema sasa kimoja.
Kimoja basi.
Kilichonileta. Nataka leo mimi na wewe tutoke.
Ni wewe tu.
Kweli? Ndio maana nakupenda. Sasa unacheka nini baby?
Hapana.
Bila.
Unanikumbusha jamaa mmoja hivi. Alikuwa na mpenzi wake. Mdada akasema sijui nini. Kaka guna tu hata mimi nakutaka. Sasa
Wewe ongea tu. Ongea tu. Alafu
Vipi?
amwachi. Mimi nakwambia pointi ya maana.
Ndio nakushangaa sasa, hatuachi nini?
Sasa unanishangaa nini?
Hatuachi nini?
Kama mapacha.
Kwa hiyo unaona hivyo.
Na mwaka huu atasema sana.
We, mimi sisemi, labda hawa wanawakuta nyie humu ndani wageni mara ya kwanza ndio wanaweza wakasema, ila mimi siwezi kusema.
Wewe umeshasema.
Wewe umeshasema.
Mimi sijasema baby, sijasema. Mimi si mumu. Lakini mimi sioni wivu.
Ah, message send. Kwa hiyo wewe uone wivu kwa.
Lakini yeye anaona wivu. Mimi simo.
Yaani kama una wivu mama, jiandae tu hapo kuchelewa.
Haya bwana. Ila mimi nishazoea, nikakuta mmekumbatiana, nikakuta unafanya nini, wala hata mniumizi. Labda hao wengine huko nje.
Kwa hiyo wewe una wivu na.
Hata si ndio maana nimesema kwamba mimi waga sina wivu na nyie, labda huko nje wanaokuja wanakuta mmekaa nyie wawili hapa, labda unaweza kuumia.
Ah, hata kwa hivyo message imefika ndugu yangu, tumeelewa sawa. Eh?
Sasa nikombe kitu hiki kimoja. Utakubali?
Nitakubali.
Kweli? Basi mimi nataka nije kidogo. Yeah.
Sasa uje wapi? Kwani hapo uko wapi?
Utaniwi? Basi nilikuwa namaanisha hivi. Nataka nitoke kidogo. Alafu baadaye tarudi.
Yaani kumbe ndicho unamaanisha.
Yeah.
Haya, mimi kwa kweli hizo vitu siviwezi.
Umemsikia?
Haya bwana. Wewe kuwa huru.
Okay.
Tena.
Muda kidogo. Muda kidogo.
Baby bana, mimi sitaki. Sasa mambo gani hata tena unafanya baby? Sitaki, tutafanya kazi. Mambo ya kazi ni kazi. Huko mambo ya nyumbani ni nyumbani. Twende. Baby bana, twende. Ah.
Wewe ndio ulichokuwa umekusudia.
Basi.
Ana,
Ba.
sidhani kama moyo wangu una nafasi nyingine ya kuchagua chaguo jingine zaidi yako, kwa sababu ninakupenda na sidhani kama nitaweza kupoteza furaha yako.
Kweli baby.
Yes. Nina imani unasikia kwaya inaimba. Ndoto zangu natamani siku moja tuje tuingie katika kanisa hilo, ukiwa kwenye shela, mimi kwenye suti, mambo yanaenda.
Wow.
Niaje?
Shwari baby.
Uko tayari lakini?
Ah, kwako wewe tena. Kiukweli Michael, siwezi kusema mengi juu yako. Kiukweli nakupenda sana.
Yes.
Yeah. Na ninapokuwa na wewe baby, najihisi ni mwenye furaha, furaha mno. Na katika maisha yangu nilikuwa nikifikiria ni lini nitapata mwanaume wa ndoto zangu. Kiukweli Michael ni mwanaume wa ndoto zangu. Nakupenda sana sana.
Naomba uamini kwamba wewe ni mwanamke wa ndoto zangu na mimi ni mwanaume wa ndoto zako.
Kweli? Wow. Kweli? Love you. Mwah.
Karibu.
Sikiliza. Pende kudandia dandia magari usiyojua yanatoka wapi yanaenda wapi. Achana na Karen. Kaa mbali na Karen. Sijui umenielewa. Sijui umenielewa.
Precious, kuna nini?
Deo. Nimemkosea nini Deo mimi?
Deo amefanyaje? Sasa nakuuliza unaendelea kulia tu unasema Deo. Hebu niambie, Deo amefanyaje?
Deo ametuma watu wamekuja hapa nyumbani.
Rudi hapa. Tulia. Buzi wewe.
Wewe. Kenge mwenzio kwa wapi? Kenge mwenzio kwa wapi? Sema mlango uko wapi? Sikia, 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 sikia. Ujumbe kutoka kwa Deo. Koma kumfatafata. Unasikia? Unasikia? Na mbuzi mwenzio akija patia ujumbe huu. Unaelewa? Umweleze nani? Nani? Umweleze nani? Mbuzi mwenzio. Kenge wewe. Sikia. Sikia wewe binti. Ukileta mchezo tutakumalizeni mara moja.
Lakini ananifanyia hivi. Naumia sana. Michael.
Leo kari umeingia jikoni kwa sababu it's a night food, yeah?
So uncle, did you think I don't know how to cook? Mom.
Utafikiri tuko hoteli ya nyota 5.
Uncle, unajua sijui kupika. I know how to cook.
Sikuwa na maana hiyo. Maana ni kitamu, kina ladha, eh?
Hata mama alipokuwa akirudi kazini kule, alikuwa hapendi kupikiwa na wafanyakazi. Ananiambia tu Karen
In the kitchen.
Haswa.
Unajua nini ilikuwa maana yake? Alikuwa anataka ujifundishe kupika aina vingi vya vyakula.
Nilikuwa namwandaa.
Yeah, alikuwa anakuandaa ya. No, sasa tunaenjoy kula chakula hiki kitamu namna hii.
Asante mama.
Asante kushukuru mwanangu.
What?
Michael! Please, please, nakuomba usifanye hivyo, Michael.
Naomba unisikilize. Yaani ukirudia kutuma watu nyumbani kwangu kuja kufanya ujinga, nitakuja nikumalize.
Deo mwanangu, ni mara ngapi nimekwambia kuhusu huyu mtu? Achana hili jitu hili. Hili bedui shenzi hili. Eh? Jitu linaingia bila kupiga hodi utafikiri gaidi. Utakuja kukuletea madhara makubwa sana. Eh? Sasa jitu linaingia bila hodi humu ndani kuja kufanya vitendo vya ajabu ajabu. Utafikiri imekuwa gaidi. Eh? Ukija kutana naye peke yako atakuua huyu. Ah.
Yes, Anna.
Ndio bosi.
Kuna kila sababu ya mimi kukuita siku ya leo. Kwanza,
Bosi, samahani. Hii ni kuna share ya mtu mwingine au
hapana. Ana, kuna kila sababu ya mimi kukupatia pesa hizo. Huo ni mshahara wako wa mwezi huu na mwezi unaofuata.
mbona umeamua kufanya hivyo?
Kuna kila sababu ya mimi kufanya hivyo. Na hiyo ni sehemu ndogo tu ya yale ambayo tunaweza kuyatekeleza.
Nimefanya hivyo si kwa sababu tu ya ufanyaji kazi wako mzuri, lakini pia ni kutokana na muonekano wako. Lakini pia wewe ni mtu mzima, yakupasa kuelewa nini ambacho kinaendelea. Nadhani umenielewa.
Asante bosi.
Anastasia. Bana.
Hivyo mwanaume, hii ni dharau au ni nini? Sikiliza, nahitaji kujua message ni ya nani?
Hiyo message jinsi unavyoisoma na kuielewa ni tofauti na jinsi inavyomaanisha.
Wipo. Tiji na yangu. Sina akili na kuuliza. Hivyo wewe mwanaume nikufanyie nini? Nikufanyie nini we baba ili uridhike? Ni nini unakikosa kwangu we baba? Kama sio malaya tu nakusumbua.
Mke wangu, hakuna chochote ninachokosa kutoka kwako. Lakini mke wangu
Niache malaya mkubwa wewe. Kurunge, hivi kwa nini Kurunge hutaki kuniona nikiishi kwa raha na kwa amani katika nyumba yangu? Kila siku vituko, visa. Kwa nini? Na ndio maana leo umekuja unasema eti kwamba nimechoka. Sasa twende, twende, twende.
Deo, maelezo yako bado hayajanitosheleza. Unasema uelewi, uelewi kwa nini hauelewi? Michael sio mpumbavu tu atoke huko aje kukukunja wewe.
Karen, hata mimi pia sielewi. Sielewi.
Deo, Michael namfahamu vizuri sana. Namfahamu. Mpenzi wangu sio mkorofi wa kiasi hiko. Lazima kweli wewe utakuwa umetuma watu ndio maana yeye amekuja nyumbani. Asingeweza kuja. Mbele ya wazazi wetu, mbele ya anko wangu, mbele ya mamangu. Deo, kama kuna tatizo niambie. Wewe unashindwa nini kuniambia ni mimi? Eh? Kitu gani ambacho wewe unashindwa kuniambia mimi? Siku zote tumekuwa tukishirikiana, leo unafanya vitu peke yako. Deo,
Karen, naomba unisikilize na unielewe pia. Mimi sielewi chochote. Yaani vile ambavyo huelewi, hata mimi pia sielewi vile. Kila kitendo alichokuja kunifanyia hapa nyumbani Michael bado kinanipa wakati mgumu.
kama wewe huelewi kweli, ya kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sisi wote hatukifahamu. Ndio kweli,
Mimi nafikiri Karen, tuungane pamoja kushirikiana kujaribu kutafuta kuna nini kinaendelea. Naamini kuna kitu kinaendelea.
lazima kuna kitu kinaendelea.
Yes. Tushirikiane. Naamini tutapata ukweli kwa wapi.
ni sana.
Bosi, nilikuwa nakuja ofisini kwako.
Ah, bahati mbaya. Chakula time sasa.
Ah, hatuwezi kurudi lakini.
Ngoja kwanza. Ana, ninashindwa kuelewa, sijui ni dharau au ni nini. Mbona majibu yangu nipatie?
Bosi, hivi wewe uachi? Eh? Mimi ninachokuomba bosi, naomba tuzidi kuheshimiana tu. Wewe ni bosi wangu na mimi ni mfanyakazi wako.
Ana, that's too much. Hii ni sehemu ya heshima ambayo tunapeana baina mimi na wewe.
Hapana, kama ungekuwa unahitaji kunipa heshima usingenifanyia hichi kitu unachotaka kunifanyia. Masuala ya kuwa unanitumia message za mapenzi kwenye simu yangu, tafadhali naomba uache.
Hii ni nafasi pekee nakupa. It's just like a golden chance. Please, fikiria mara mbili. Alafu ukiwa tayari nipe jibu.
Haiwezekani bosi.
Ana.
Naomba ukae tafadhali.
Nisaidie nini? Precious, kwanza tunaomba ungepunguza jazba.
Tumekuja hapa tuna lengo moja tu. Lengo letu ni kukuomba msamaha wewe na Michael. Mweze kutusamehe sisi. Kwanza Precious, naomba utambue kwamba hayakuwa malengo yetu sisi. Yalikuwa ni maamuzi ya wazazi. Hivyo Precious, sipendi nikuone katika hali hiyo.
Deo, nimewasikilizeni na nimeshawasamehe, naombeni muondoke.
Precious,
Precious nini? Naombeni mnipishe.
nina ombi jingine kwako. Lakini Precious,
Lakini nini? Nimesema naomba muondoke.
naomba ufungue moyo wako kwa mara nyingine kunipokea mimi. Precious, unajua ni jinsi gani kwa nakupenda sana. Sipendi nikupoteze. Sipendi nikuone Precious uko na hali hii. Please, Precious, naomba unipokee kwa mara nyingine.
Deo, hayo unayoongea ni ya kweli?
Yeah, trust me.
Na unajua ni kiasi gani nilikupenda?
I know, Precious. Trust me. Thank you. Usilie, usilie. Niko hapa sasa, furahia, okay?
We love you, Precious.
I love you too.
Okay, take a picture first. Please, let's take a picture. Mimi na mimi. Tunaenda wapi leo?
Ila najua msema.
Ah, no, no. It's my baby.
Sema
Sina tena nitakayotaka.
Okay, fine. Nenda kabadilishe nguo.
Ah, ngoja basi nika.
jina langu.
Ana,
Hivi bosi, niongee nini labda ndio uelewe kwamba sihitaji kusikia chochote kutoka kwako?
sijajia hilo.
Ila
Nachotaka nikueleze ni kwamba samahani kwa kile kilichotokea, na huu ni wakati wako mzuri wewe kuendelea na majukumu yako ya kazi vizuri. Asante kwa kunielewa.
Shemeji,
Yes, Shem, niambie.
kuna kitu kinaendelea na tusipokuwa makini hatutafanikisha kile ambacho tumedhamiria kukifanya.
Kwani kuna nini shemeji?
Nilipokuwa site kule kwangu, nimemuona Deo na Karen wanaingia kwenye ile nyumba ya rafiki yao yule kijana rafiki yao nani yule Michael.
You can't be serious, shemeji. Una hakika umeona wenyewe kabisa?
Kabisa kwa macho.
Karin na Deo?
Ndio.
Mungu wangu.
Nimeshindwa kuelewa.
Na sasa wewe umeuliza kitu gani?
Sijaongea nao chochote kile. Na wala hawajaniona.
Shenzi type. Watoto wana akili timamu kweli?
Wanataka kutuchezea kabisa.
Hawa wanataka kuingia vichwa vyetu wafanye wanachotaka, wacheze dance, wafanye chochote wanachotaka, si ndio? Pumbavu sana.
Yaani tusipofanya haraka shemeji yangu tunaenda kuaibika. Yaani tunaaibika mimi na wewe, tunaaibika kabisa.
Nakubaliana na wazo wako shemeji. Lazima tuhakikishe wanafunga ndoa haraka sana.
Haswa kweli.
Kinyume cha tutaumbuka. Tutaumbuka hapa. Na mimi siko tayari kuumbuka katika umri huu. Eh?
Tunaaibika. Tunaaibika.
Hapana, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Wacha warudi hapo hapo, tumeshaweka msimamo na tutafanya kitu kama hicho. Eh? Tutaharibu kila kitu. Basi nashukuru kwanza, hiyo ni kuonyesha kwamba Mungu ametusaidia mpaka kwenda. Je, usingewaona tunge katika hali gani? Kwa hiyo peke yake Mungu ameonyesha njia ya kutaka kutusaidia sisi tufanikiwe na hiyo mpango wetu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunafanya kitu kama hicho. Hamna kitu kingine. No way out.
Hamna shida.
Hawa na akili ya wapumbavu. Ngoja arudi hapa tujue nini cha kufanya. Sawa?
Sawa.
Yeah, tulia shemeji, sawa sasa. Uwe na amani tu. Mradi muone basi tutashughulikia.
Vizuri shemeji yangu.
Muda unazidi kwenda. Michael atakuja kweli?
Ya, atakuja tu. Tumsubirie sawa.
Unaonekana una furaha sana.
Unajua kwa nini? Hakuna kitu kizuri duniani kama kupendwa ama kupenda. Sasa mimi napendwa, kwa nini sifurahi?
Precious anakupenda sana. Na ndio maana mimi idea ya wazazi waliotoa sisi kuwa pamoja sikuifurahia hata kidogo.
Unaona? Na ndio maana hatukudumu kwa sababu hatukupendana.
Yeah.
Karibu sana Michael.
Asante.
Kabla ya yote, si unatumia kinywaji gani?
Bana, endeleeni tu.
No, agiza kinywaji bwana.
Labda unipatie maji.
Auntie, tunaomba maji ya baridi. Ah, no, ya madogo. Yeah.
Michael, sisi tumekuita hapa tukiwa na lengo moja tu. Lengo letu ni kukuomba msamaha mimi na Karen uweze kutusamehe. Kuna mambo mengi sana yametokea hapa katikati Michael, na mambo haya hayakuwa mazuri kwetu, na ndio maana nikaona tukuite tukae chini tuzungumze ili tuweze kuyamaliza. Na naomba utambue kwamba hayakuwa malengo yetu sisi, bali yalikuwa ni mawazo ya wazazi. Lakini leo tumetambua wapi tulikosea, na ndio maana tumekuita hapa Michael. Tunaomba tusamehe.
Samahani kidogo. Hello.
Hello baby.
Mambo vipi?
Safi, tunaweza kukuona, upo wapi?
Okay, niko hapa hoteli moja inaitwa Gambo.
Eneo gani?
Maeneo ya Shilabela hapa.
Naweza kuja sasa hivi, nitakukuta?
Ukija utanipata.
Poa, nakuja.
Haya basi. Samahani jamani. Deo, ninaamini kabisa siwezi nikakuzuia wala kukukataza maneno unayoongea. Niseme tu kwamba uko sawa. Uko sawa kwa kila kitu unachokiongea. Lakini ninashindwa niseme nini. Nilichogundua, maneno ya wazee wetu yalikuwa na maana kubwa sana. Japo tunayaona kana kwamba yamepitwa na wakati, mimi naamini yataendelea kutusaidia sana kama hatutayapuuzia. Samahani, ninaweza nikaongea maneno mengi ukasema na kuchosha. Lakini muda mwingi huwa nakumbuka kwamba babu yangu alipenda kuzungumza. Alipenda kuzungumza akisema kwamba tajiri na maskini hawawezi kuwa marafiki. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba urafiki wa tajiri na maskini hauwezi ukadumu hata siku moja, isipokuwa kwa faida tu. Na mara nyingi faida huwa inakuwa kwa tajiri. Sijui kama unanielewa.
Leo ninaweza nikasema kwamba urafiki wangu mimi na wewe hauna faida yoyote ile kwa familia yako leo. Na hata mapenzi yangu mimi na Karen hayana faida yoyote ile kwa familia ya Karen.
Ndio. Oh, baby.
Yes. Karibu.
Poa. Habari zenu jamani?
Safi, karibu.
Asante. Baby. Nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja. Kama umemaliza maongezi basi tuondoke, na kama bado unaendelea na maongezi mimi nikuache.
Siko busy kivile. Tunaweza tukaondoka.
Kweli?
Yes.
Poa.
Jamani, samahani. Nahisi kwamba mnaweza mkanitafuta siku nyingine. Amenijia.
Nisikilize. Sikiliza Karen. No, usilie, nisikilize. Karen. Nisikilize mimi. Bado tuna nafasi ya kuzungumza na Michael.
I lose him.
I know. Lakini nisikilize mimi Karen, sawa? Bado tuna nafasi ya kuzungumza na Michael, atatuelewa. Okay?
Michael.
Usilie. Usilie Karen. Okay? Karen. It's okay. It's okay. It's okay. Karen. Karen. Nyamaza, usilie, okay? Usilie. Karen.
I lose him. I lose him. Seriously? No.
Usilie, usilie bwana Karen. Usilie. Naomba nisikilize. Bado tuna muda mzuri wa kukaa chini na Michael tukazungumza. Yatakwisha haya, atakusamehe.
Tayari ana mwanamke mwingine.
I know, yatakwisha Karen. Don't give up, okay? Sawa Karen. Naomba nisikilize mimi. Okay? Tutazungumza na Michael, yatakwisha. Okay? Okay Karen?
Doni yuko wapi?
Ya Doni mida fulani kama saa 3 hivi aliniambia atakuwepo na safari ya dharura.
Sasa jamaa atasafirije bila kunitaarifu mimi? Jana nimempigia simu tukaelewana kwa tutakutana hapa ili tujadili hii kazi yetu inaenda vipi. Lakini mpaka sasa hizi naona ameondoka, wewe amekutaarifu, mimi hajanitaarifu. Mimi nadhani sio vizuri.
Unajua kuna kitu wewe hujaelewa. Mtu anapofanya kazi anastahili kupata malipo yake. Doni kapata mchongo wake fulani, kaenda kupiga mchongo, alafu baadaye atageuka. Lakini unachotakiwa utambue, tunapofanya kazi, pesa inatakiwa inatoka hapo hapo ili mtu apate hata ule mzuka kufanya kazi nyingine huko imekuja usoni mwake, unaelewa?
Lakini wewe si nikwambia di, si nikwambia mzee anakuja leo.
Hakuna cha kwamba kuambiazana hapo, tunaambizana nini wewe ni kiasi kwamba tunamaliza kazi yetu, unavuta vyombo. Hamna sababu ya kwamba kuambizana tena.
Sawa, sawa, cha msingi tusubirie, sawa. Mimi nadhani pesa iliyobaki kwa yule jamaa ni hela ndogo sana, 200,000. Kwa cha msingi mimi ashaniahidi anakuja leo, tusubirie, akishafika basi atatuchana tutaendelea na mambo mengine.
Alafu next time kazi unazokuwa unazichukua hakikisha kabisa pesa iko hapa, kwa sababu kwa watu tunaofanya nao kazi wameshajua sisi tunafanya kazi iliyo sahihi.
Di, hamna kazi iliyo rahisi.
Na mjambo.
Hatujambo, salama kabisa.
Habari za muda. Nashukuru mmefika in time. Sasa Devi, kama tulivyokuwa tumeongea, nimekuja kwa ajili ya swala lile kazi ambayo nilikuwa nimekwambia majuzi.
Sawa, hamna tatizo, lakini cha msingi mzee, mimi nadhani ile pesa ambayo tulikuwa tunakudai tupe, alafu na hii nyingine kama utahitaji kazi nyingine tena pia utulipe moja kwa moja, hatuhitaji kudai tena.
Yeah. Lakini Devi haina matatizo. Sisi tumeshafanya kazi, tumeshazoeana. Kwa tatizo gani kwani?
Mimi kwako sina wasiwasi, ila vijana sasa uaminifu kidogo unakuwa tuaminiani kiasi kwamba napoeleza hivi na hivi basi wanielewe.
Yeah. Yeah. Nani Big Bomba?
Yes sir.
Eh.
Yeye ndio hivyo. Swala kubaki kiasi kidogo, hata ingekuwa kiasi cha aina gani, kinatakiwa kitoke kama kilivyobaki. Kwa swala la kwamba sisi tu tunafanya kazi zako tunabakiza viporo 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 vya pesa, hii swala mimi mzee kwangu haliingii kabisa. Umeleta pesa yetu ndo tufanye kazi yako nyingine. Unaona?
Najua Big Bomba, lakini ndo mgawanyo wa kazi kwa hivyo. Unaona kuna watu marais, mawaziri mpaka katibu wakuu na sisi tunaganya hivyo. Kwa hiyo ndo kazi na unajua mimi na nyinyi tunategemeana, tunasaidiana. Eh?
Kwanza hii kazi tunafanya, lazima mtambue kazi tunafanya ugumu wake.
Ndio. Yeah.
Hii kazi tunafanya tukusaidia wewe kwa sababu wewe ndo unataka mambo yako yaende sawa.
Sisi swala la kwamba tunafanya kazi lazima tupate hela kwa sababu ya kazi, hapana, sio hivyo.
Ngoja Big Bomba, hii kazi tunasaidiana wote. Mnafanya kazi yangu mimi nawalipeni. Eh? Kwa hiyo na mimi na nyinyi mnakuwa mmetengeneza kazi yangu vizuri. Ilitokea tu matatizo hapa ya karibu ndio maana nikachelewa kuwalipeni. Lakini si tatizo hilo. Eh?
Ya, angalia muda mzee, angalia muda, pesa pesa mbele kwanza.
Yeah. Ah. Hey, Bomba. Sasa pesa hii hapa. This is 1 million. Toeni zile 200,000 kwa ajili ya deni mlikuwa mnadai, 800,000 ni hela kufanya kazi hii. Lakini kwa mimi kama kazi itakuwa nzuri nitaongezea zaidi ya hiyo. Sawa. La muhimu ni kumkamata yule kijana na kuhakikisha mnamweka nje ya mji mpaka shule ya mwanangu ambayo itakuwa Jumamosi iishe salama. La muhimu mimi na wewe tu tunawasiliana tu. Nikiwaambia sasa amekwisha mwachie, mnamwachia. Je, unahitaji picha labda utamsahau mara sio kakamata mtu anakosha kwa ukafikiri ndio yeye? Hapana.
Haina shida.
Unamfahamu vizuri. Simkamata mtu ajabu ajabu bure. Ila akiwa huko akileta matatizo mfinyeni kidogo.
Hamna shida.
Ndio kawaida yetu, sio?
Cha msingi umeshatoa hela mzee. Mimi nadhani tegemea kazi nzuri.
Yeah. Yeah, okay. Deal. Okay, meet you.
Ya.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Hebu twende yani. Twende nyumbani, twende tukaitafute surprise. Twende yani.
Oh.
Kwa hiyo inakuwaje ana?
Ah, baby bwana utaniangusha bwana.
Ah, kwani mimi kwa hiyo uniamini?
Baby,
Sweetheart,
kuna kitu nataka nikwambie.
go ahead. Una uhuru wa kuzungumza chochote.
Deo, nilipokuwa mbali na wewe nilikuwa mpweke sana. Ni sawasawa na bustani iliyokosa maji na mbolea. Nilinyong'onyea na nilidhoofika sana. Hakika nilikuwa mpweke. Na kuomba usije ukasubutu tena kuniumiza.
Kwani nakupenda sana Deo.
Kwanza mimi niseme kwamba nashukuru sana kwa mara nyingine tena kuweza kuruhusu moyo wako kwangu. Asante sana.
Usijali.
Na nikuahidi tu kwamba sitakuumiza tena, kwa sababu kila kilicho chako kiko chini yangu, na nitaitunza bustani hii kadiri ya uwezo wangu niwezavyo, ili hatimaye tuvune matunda mazuri. You know what? You are my choice. You must trust me. I love you so much.
I love you too, baby. Nimelipaka. Nione.
Wewe, mimi. Mimi, wewe. Kwa hiyo hata ukinipaka haina shida.
Okay.
Ulisema unapenda sana kubembea.
Yeah.
So nisukume kwanza mimi afu nitakusukuma baadaye.
Oh no, anzia kwanza kwangu. Ila taratibu, usinisukume sana.
Sana.
Ah no. Kidogo kidogo.
Oh.
Unajua Deo na Karen. Kwanza mbona mmekaa mbali mbali, mna matatizo gani? Ha? Nataka kuongea na nyinyi mnisikie vizuri kama baba yenu. So mmoja anakaa Maka, mwingine anakaa Madina. Kwa nini? Unajua nataka kuongea na nyinyi kitu cha muhimu. Kitu ambacho muda wote kuanzia sasa hivi na mnajua muda umekaribia nataka kufanya. Ilikuwa nzuri sana tuwe na mama hapa, lakini bahati mbaya mama anahangaika huko. Yuko kanisani kuja kupanga ratiba na vitu kama hivyo. Lakini mimi kama baba yenu, mimi as your uncle Karim, naamini natosha kuongea na nyinyi. Hii swala ambalo tunakaribia kulifanya hapa ni swala muhimu sana katika maisha yenu. Ni swala kubwa na sio swala la kufanyia mchezo, hapana. Mnajua binadamu ameandikiwa kuwa na mambo matatu. Kwanza ni kuzaliwa, ndio maana mtoto akizaliwa watu shamla shamla anapiga piga mateke pale analia, vitu kama hivyo. Lakini la pili ambalo mwenyewe una participate ukiliona ukiwa na akili timamu ni la kuoa au kuolewa. Unaona ndoa yako unaweza ukaichangia vitu kama hivyo. Na la tatu ambalo ni kubwa, hilo tena unabaki unasogezwa tu. Mara usogezwe uombe hapa, mara mwisho unawekwa kwenye bega kwenda kutiwa ndani huko. Hilo ushabikiwa afanye chochote. Kula muhimu kwa nyinyi ni hili. Sasa hili sio jambo la kulifanyia masiara, hapana. Mtakiwa mtafakari, muangalie maisha yenu mbele yatakuwaje, mtaishije, mtaishi katika mtindo gani. Wengine wamezoea, sio wanataka baba aongee siku ile pale sherehe pale. Pale nyinyi hata vichwa vyenu vilikuwa vifanye kazi. Watu wamejaa pale, huyu anafikiria si mume wangu kesho atakuwaje. Swala nataka niongee hapa. Muelewe kwamba hii ndoa ni kitu cha maana sana. But wakati tukielekea katika ndoa kuna matatizo huwa yanatokea. Bwana harusi, bibi harusi ni mtu ambaye anakuwa aidha na baraka sana au anakuwa na mikosi sana. Na mikosi sio ni mikono ya watu. Hamna watu wanafurahia kwa skrini mnaona, hamna watu wanafurahia. Watu kwa nje wanauliza kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Kwa nini sio mimi? Ndio wengine wanakuambia ukisema cha nini mwenzako anakuambia nitakipata lini? Vitu kama hivyo. Sasa mtulie sasa hivi. Nao nataka mjue kitu hicho na mzingatie kwamba mko katika swala kubwa la maisha. Na ndoa sio mchezo tu. Sio kwamba mnafikiri labda kesho tukisha shangilia pale ndio amekwisha. Hapana. Huko kuna mengine nyumbani. Kuna siku mnalala na njaa, kuna siku mmekorofishana, mmekutana makofi, ingawa siombei kitu kama hicho. Hasa mzingatie sana hayo. Na labda niambie kitu kimoja tu. Katika kipindi hiki sio kwamba kila mtu anafurahia mnaofanya. Wako watu huko nje wanachukia, wengine wanajiuliza kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Kwa nini waone wanafanya vitu kama hivyo? Na wanapoona hivi mama yenu anahangaika kwenda kanisani, baba yenu anahangaika. Sasa wamepata bahati gani hapa? Yuko mtu analia anakumbuka wazazi wake wameshakwenda kaburini, anaoa, wanaolewa, hajui atamsaidia. Leo mna bahati wazazi wenu tuko ingawa tuko pamoja moja, lakini tunasaidieni. Kuna kitu muhimu sana. Kwa sababu kuna watu wanachukia kule. Unapokuwa bwana harusi bibi harusi, aidha una baraka sana au una mkosi sana. Na mikosi inaitwa nao binadamu, vidole nini huko wanahangaika watu. Mchezo wa giza sio wanahangaika huko watu. Kwa hiyo si swala la kuleta matatizo. Now let me tell you one thing.
Napenda niwaambieni kwamba hakikisheni mnamaliza mambo yenu yote within these 2 days. Andikeni program na hichi kimepungua, hichi hakipo, hichi. Kwa sababu mnaweza tukasikia tuko kanisani padri ndo anataka kuomba pete pete, amna, mmesahau. Kwa kila kitu hakikisheni mnakitayarisha wakati huu. Kama kuna chochote kitoka kibaki zaidi hapo, mimi ndio nitaweza kushiriki kununua. Sawa? Karen, do you hear me? Do you catch me?
Yes, uncle.
Okay. Kaeni mtafakari, ongeeni masuala yenu. Eh? Mimi nataka hichi kitu kiwe kitoke with a bang. Unajua mwanangu, yule binti yangu, na hapa tupo lakini tuna mizimu ya marehemu babake huyu. Alikuwa anataka kitu hichi kifanyike. Okay? Hii ni ndoto ambayo kabla mwenyewe Mwenyezi Mungu hajamchukua. Sasa nataka sana mzingatie haya wanangu, na akija mama nitamwambia kwamba nimewaiteni kwa kikao hichi, najua atakuwa yuko so happy kwa sababu nitakuwa nimemrepresent yeye katika mambo kama haya. Okay? Haya, tumemaliza.
Sasa mbona unasogea mbali?
Niache. Wewe subiri hiyo ndoa yako uone.
Sasa na mimi unanichukia?
Precious, umempigia kweli?
Ya, nimempigia simu nimeongea naye, amesema yuko njiani, usijali atakuja, sawa?
Sijui kama Michael ataweza kurudiana na mimi.
Ah, usijali ataisha. Afu usikae mnyonge hivyo. Sawa? Usilie.
Oh, Precious.
Mambo.
Safi tu wewe.
Nzuri, karibu.
Asante. Za hapo vipi?
Nzuri tu za huko ulikotoka.
Nzuri tu za hapa.
Nzuri.
Habari yako dada?
Salama.
Ana. Sijui unamfahamu huyu.
Yeah, kidogo lakini sio sana.
Karen. Unaweza kuongea.
Tulishawahi kukutana. Ni mara moja lakini ulikuja ukanikuta niko na Michael, nilikuwa na Deo. Auntie, nafahamu kama unampenda Michael, lakini mimi ni mpenzi wa Michael.
What? We dada. Tafadhali. Na tena ni tafadhali sana. Umesikia? Ninakuonya. Na kama ndo kitu mlichonitia mimi kuniambia, tafadhali naomba sitaki kusikia.
Ana, sikiliza nikwambie.
Samani.
Ana.
Precious. Ndo ulichonitia hapa au?
Hatujakuita ili tugombane.
Ila
Naomba utusikilize. Aliyosema Karen ni ya kweli, anampenda sana Michael. Na mahusiano yao hayajaanza leo wala jana.
Unasemaje Precious? Ina maana wewe hujui ni jinsi gani ninampenda Michael? How?
Najua hilo.
Ila sikiliza nikwambie.
lakini
Sitaki kusikia. Sitaki kusikia dada. Precious, nini hiki? Mbona sielewi?
Auntie, najua kama unampenda Michael.
Lakini mimi na Michael ni mtu na mpenzi wake muda mrefu tu. Sio kwamba tumekutana jana au juzi. Tunapendana na mimi naamini kama tunapendana. Ila tuligombana kwa sababu ya wazazi. Nikimwangalia Michael usoni naona kabisa kama bado ananipenda. Mimi na Michael hatujaachana. Ni tofauti tu ambazo zimetokea kati ya wazazi wetu. Na nina uhakika Michael ananipenda. Nisingependa kurudiana na Michael akiwa na mwanamke mwingine. Ndio maana nimeona nikuite, nikwambie naomba umwache mume wangu.
Siwezi. Na siwezi hata kuwasikiliza. Umesikia? Na hapa nimekaa tu basi kwa heshima yako Precious. Na isingekuwa hivyo wala hata nisingewasikilizeni.
Michael.
Karen, Karen. Karen, Karen, naomba unisikilize. Mimi nitafanya juu chini nitafute njia nyingine. Sawa?
Siwezi kumuona tena anaendelea na Michael.
Sawa, sawa, mimi nitafanya juu chini, sawa? Nitafanya
Mimi na mpenzi wangu.
Najua, najua, najua.
Shemeji, naona mambo yanakwenda vizuri kama kawaida. Sasa labda nikuulize kwa upande wako. Watu wote washapata kadi au umekuwa bado unasinzia sinzia?
Hapana shemeji, kila mmoja nimehakikisha kwamba amepata kadi, wahusika wote na warengo wote kadi wanazo, ila na wasiwasi moja tu kwamba sijui wale vijana wako kama uliwapanga vizuri, tusije tukakaa kwa kujiamini, kumbe kule mambo yanaharibika.
Wale vijana wale wako gado wanafuata maelekezo yangu. Na unajua tena shemeji, wanasema Waswahili kwenye udhia tia rupia. Kwa sababu wanajua kwamba kuna malipo yao, wanafanya kazi inavyotakiwa. Nimewambia tu kwamba yule kijana wakae naye huko polini, asijaribu kunusa harufu ya mjini hata kidogo. Ni hicho tu.
Basi nimefurahi kusikia hivyo shemeji, mimi nikuache kule nyumbani niwahi nikashughulikie mapambo.
Okay. Haya, nenda shemeji yangu. Ila one thing, hakikisha wale watu watoke wote mle ndani.
Sasa
Wale wakitoka tutataribia kila kitu kunje. Sawa? Haya shemeji.
basi usijali, yaani mimi hilo usiwe na shaka.
Haya. Okay.
Kazi njema.
Haya, nikutakia heri. Asante sana.
Nimekuambia uniambie kilichotokea, lakini mbona usemi?
Baby, nimekwambia kwamba nitakwambia baadaye. Sawa? Tuongee baadaye.
Bibi, niambie sasa hivi. Yaani kweli ulivyo na hali hii alafu utaniambia baadaye baadaye ya saa ngapi sasa?
Hebu angalia jinsi ulivyo kweli. Ona nguo zako zilivyochanika baby. Kwani usiniambie?
Sawa, lakini naomba unielewe kwamba nitakwambia baadaye. Eh?
Okay, sawa. Michael,
Yes.
samahani kwa hichi ambacho nitakwambia leo. Najua Michael kitakuumiza sana.
Baby, kwani kuna nini?
Najua kabisa ulijua jinsi gani ninavyokupenda. Ni jinsi gani ambavyo nilikuwa nikikuhitaji katika maisha yangu uje kuwa mume wangu. Na siku zote nilijua kabisa kuwa wewe ndio utakuja kuwa baba wa watoto wangu. Lakini Michael, sipo tayari kuona mwanamke mwenzangu akiumia kwa ajili ya mapenzi. Michael, natambua kuwa Karen ndio chaguo la maisha yako, lakini sio mimi. Michael, nimegundua Karen ndio mwanamke wa maisha yako na si mimi. Michael, kiukweli nimeamua nikuache uendelee na Karen. Ninaamini Karen anakupenda sana Michael.
Please, naomba usilie. Naomba usilie. No, naomba usilie. Naomba usilie. Naomba usilie tu. I love you, Michael. Michael, do you love me? Do you love me? Niambie ukweli, unanipenda. I love you, Michael. I love you.
Ladies and gentlemen, it's my pleasure for me to be here with you, my friends, my relatives. I'm so happy. Yeah, labda niseme kitu kimoja. Mimi mzee Jacob Kavumbagu leo na furaha sana. Kwanza niwaambieni kwamba hapo mlipo mmependeza. Wote mmependeza. Thank you very much, thank you very much. Sasa tuko hapa leo kwa jambo moja, lakini kubwa sana ni furaha. Furaha tumejumuika tena hapa, nimeona watu wangu wa karibu wanaonithamini na kunijali wote wamekuja hapa. Kumbe nina watu. Yeah. Eh? Sasa kuna kitu cha muhimu ambacho kimetuleta leo hapa. Ni kitu cha watoto wetu wawili, Deo na Karen. Kama mnavyojua, unajua sisi wanajeshi sometimes ile wanajeshi unakuwa ndani ya damu. Sasa wataki sana, si utalishe, si ulembe, si maua, hapana. Kazi ni moja tu. Hata ukilemba maua nini, lakini utafuta hapo nini ni kunywa. Sasa kunywa kwetu leo kunafuatana. Look here. Kila kitu kiko hapa. Chagua, agiza unachotaka. Na on top of that, chini hapa kuna mabuli yale. Kuna mkangafu, Kuna mbege, kila kitu kiko hapa chini. Don't worry. Eh? Na tumeomba kibali hata kwa wenzetu na polisi kidogo. Kama kuna tunataka kuchanganya kuwa na cocktail ya kagongo kidogo, kapo pia hapa ndani. Chance time. Now let me call my dearest son and daughter, Dale and Karen, please, you are welcome. You are warm welcome. Yes.
Yes, Daddy.
Mambo, uwe sasa. How are you, my dear daughter? Ya, kama mnavyoona hapa mbele yetu tunaye Deo Jacob Kavumbagu na Karen yuko hapa. Sasa mimi sitaki kuongea mengi, nataka Deo a speak out to them, nini kilichotuleta hapa, nini ambayo tuletea furaha na kwa nini tumewaita ndugu zetu wa karibu wanao hapa na marafiki zetu. So it's your turn now.
Kwanza niseme wageni waliko karibuni sana, jisikie amani na furaha. Lakini kabla sijaendelea mbele zaidi, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa tukiwa wenye furaha na amani. Karibuni sana. Leo ni siku yangu ya kipekee kabisa. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana Baba Deo, Mzee Jacob Kavumbagu.
Yes. It's me, it's me.
Naamini kuwa atakuwa ametumia mbinu nyingi sana ili kuweza kufanikisha swala hili.
Yes, yes.
Asante sana baba.
Thank you, my daughter. Thank you. You're welcome.
Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Auntie Jane kwa kutumia mbinu nyingi sana na baba yangu kushirikiana kwa mambo mengi ili waweze kufanikisha swala hili. Asante sana Auntie. Leo ni siku yangu ya kipekee kabisa katika maisha yangu kwa sababu nakwenda kurudisha upya mahusiano yangu na rafiki yangu kipenzi Michael. Michael huyu tumeshirikiana kwa mambo mengi sana tangu tukiwa watoto wadogo.
Are you crazy?
Michael, my best friend. Karibia ndani tafadhali.
Michael.
Wewe mtoto una akili kweli? Shenzi type.
Huyu ndiye rafiki yangu Michael.
Ah, shit.
Watu wote tunaamini hapa duniani kwamba wazazi ni muhimu sana kwa watoto wao, kwa sababu wao ndio waliotuzaa. Mzazi ana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kila mmoja wetu anakuwa kama hivi alivyo leo, kwa sababu mzazi akitaka kutengenezea maisha mazuri anaweza, na akitaka kuharibia maisha anaweza pia. Najua mtakuwa mnajiuliza maswali mengi sana, nini ninachokwenda kukizungumza. Ni kwamba wazazi kama baba yangu hawafai hata kidogo. Baba yangu ameingiza mchezo katika mapenzi yangu.
Ah, Deo mwanangu, mbona unaanza kutoa siri tena hapa?
Baba yangu amenichonganisha mimi na rafiki yangu kipenzi ambaye tulipendana tangu tukiwa watoto wadogo. Akajenga uadui kiasi cha kwamba tukawa hatusalimiani. Lakini pia akanitenganisha na mwanamke ambaye nilimpenda sana, akanipenda sana, na tukaahidiana kuja kuoana.
Unapenda takataka huyu?
Baba yangu alifanya haya yote bila mimi kujua kwa nini baba yangu anafanya hivi. Lakini siku ambayo alikuja kunitamkia kwamba watu hawa hawanifai na wala siwafai kwa sababu ni maskini. Wageni walikwa, niwaulizeni, maskini hana haki kuishi katika jamii? Maskini hafai kuishi katika jamii hii?
Ana haki.
Kwa mambo yote aliyofanya baba yangu juu yangu mimi, mchezo wote alioonyesha na hata ubaguzi alioonyesha juu ya watu hawa, leo natamka rasmi kwamba naondoka hapa nyumbani na sitarudi tena katika maisha yangu yaliyosalia.
Ha!
Baba, mimi nakwenda.
Deo, you can't be serious. Why?
Naomba uendelee na maisha yako ya kitajiri.
Deo, Deo, please.
Karen.
Deo, please. My son.
Tunawapenda watoto wenu.
Naomba tuongee hata dakika 5, muone kama maneno yetu yatakuwa na uzito kiasi gani kwa nyinyi. Na kama mtaona hayana maana, basi muendelee na maamuzi yenu haya ambayo mmeamua. Please, please, please come back.
Naomba mrudi.
Please. Please, please.
Leo naomba mtusamehe wazazi wenu, bado tunawapenda. Hatukujua kama tunawakosea, lakini sasa imefikia hatua mpaka mimi mwenyewe naona aibu. Wazazi wetu walitufanyia hivi na sisi tulijua kwamba tuko sahihi, lakini kumbe tuko nje na mapenzi yenu.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Sikujua kama hali itabadilika kiasi hichi. Lakini let me say, Deo and Karen, we are so sorry. Mnajua sisi wazazi huwa tunasema watoto hawakui mbele yetu, na kwa sababu hakui, basi huona kwamba tuna madaraka ya kuamulia chochote kile, labda mpaka sisi tufe tuingie kaburini tuache wana maisha yao. Kumbe sisi wazazi ni binadamu, na sisi huwa tuna udhaifu wetu na tuna makosa yetu vile vile. Hasa moja kati ya makosa ndio ile ambayo limetokea leo, ndio ile ambayo linatufanya sisi tunaumbuka leo hapa mbele yenu. Mimi sikutaka na sikutazamia kwamba a lot of money which I have, na shemeji yangu hapa ameacha hela nyingi na marehemu rafiki yangu, tukajua tunataka zote ziwe chini ya mikono ya watoto wetu, chini ya kijana wetu na chini ya binti yetu. Lakini kumbe hatukujua kwamba penzi ni kitu cha aina peke yake. Penzi halichagui, penzi halibagui kumtafuta fukara na kumtafuta tajiri, hapana. Penzi linaingia kokote pale ambako linakuwa limeingia na kumea na kukua. Kwa hiyo Deo, Karin, naomba tuseme sisi, nachukua kwa niaba ya mwenzangu hapo kwamba tunaomba msamaha sana mwanangu. Tumewakosea sana kwa kuwachagulia wapenzi ambao hawakuwa kwenye moyo wenu, kwa kulinganisha penzi na thamani ya pesa. Kumbe penzi ni penzi tu, lina thamani kubwa kuliko hata ya pesa. Naomba haya mambo kuanzia leo sisi tuyafute mbele ya wageni wetu hapo walikwa, na ni waruhusu tu muendelee na maisha yenu kama ilivyokuwa. Mimi niko radhi na wewe kwa yule mtu ambaye nampenda, nitamheshimu kama mke wangu, na hakika hata mwenzangu vile itakuwa hivyo hivyo.
Kweli.
Naomba msamehe sana Deo.
Be free.
Daddy, I forgive.